Samahani bwana.
Ndio.
Sasa hizi
Salama.
unaitwa nani?
Lijonjo, lijonjo.
Kijonjo.
Baby, nishushe. Nashuka hivi.
Nashuka.
Naanguka.
Uanguki hapo.
Na huyu dada unaitwa nani?
Naitwa Pendo, Pendo Shija. Andika Shija tu.
Pendo.
Mke wake Linjonjo.
Pendo Shija, mke wake Linjonjo. Hii bili yenu hii inahusiana na masuala yote ya burudani mliokuwa mnaifanya hapa. Tunaanza na pale. Baba, pale ulikuwa unarukaruka pale. Kila rukaruka moja ni 5,000. Umerukaruka wewe pale mara 7 hapa. Nimekuhesabia. Piga 5,000 mara 7. Wewe umerukaruka hapa tena, wewe ni tena mzito, alafu umepiga pale double kick viuno ring pale. Yaani umevichanganya huku kushoto huku kulia. Vile navyo nimeviandika hapa. Maximum nikiangalia na huku kidogo umegusagusa pale ni 5,000 5,000 tu. Hapa sasa. Hapo kwenye usingizi wa lazima hapo mlipolala hapo. Hapo kila mtu 20,000 20. Kujumlisha mpaka pale kuna 200,000 hapo.
Lakini kaka, sisi hatujanywa hata hatujatumia chochote bado. Kwa nini tunalipa sasa?
Sawa. Kila sehemu yenye starehe ina gharama zake. Kwanza, wewe una miaka mingapi?
20.
Na wewe una miaka mingapi?
Mimi hata sielewi mimi hivi ni ngapi wewe?
Mwambie yote ndio.
Hebu jaribu kisia kisia, una miaka mingapi?
Mimi kama kwa kukisia ni 2 halafu na 2 tena.
22 hiyo. Sasa kama 2 na 2 ni 22. Cha msingi na cha sekondari, ili eneo wanacheza watoto.
He?
Na watoto wanapokuja kucheza hapa wazazi wao huwa wanalipia.
We kumbe akili hauna wewe.
Sasa nyinyi mijitu mizima mnacheza hapa.
Mimi nimekwambia nina miaka mingapi? Eh?
Wewe umeniambia miaka mingapi?
20.
20.
Mimi bado mtoto kwanza wa mwisho kwetu, na vile vile mimi nakaa nyumbani. Kwa mimi nakaa na mama na baba. Kwa mimi bado mtoto na sehemu inanihusu.
Sawa.
Kwa hiyo hatulipi.
Hatulipi.
Okay. Wanapokujaga watoto wakicheza hapa huwa wanalipia na wazazi wao. Kwa sababu wewe ni mtoto unajua huna hela. Mlete babako hapa alipe hela yetu. Uondoke zako.
Jamani.
Eh. Mlibidi muulize, sio mnarukaruka tu mnaingia sehemu mnaanza kurukaruka tu.
Babangu.
Mlete mzazi wako akulipie. Kama haiwezekani bondi. Weka bondi.
Tena hapo ndio itakuwa vizuri.
Weka bondi kitu hapa kinachogharimu hiyo hela ukatuletee hela yetu.
Baby.
Niweke bondi eh?
Come on.
Eh? Basi sawa.
Eh?
Mimi namweka bondi bebi wangu.
Mama uko tayari kukaa bondi?
Bondi. Hamna shida. Bondi mbona vizuri tu.
Bondi na masharti.
Eh.
Kila muda unapozidi kwenda bondi inaongezeka. Na bondi hiyo atakaa katika sehemu ile ile ya gharama.
Haina sema gharama gani?
Aidha atachagua kuwa hapa au pale au pale. Ili muda unapozidi kwenda na gharama zinapozidi kwenda. Endapo hapo bondi yako utashindwa kuikomboa inakuwa ya kwetu.
Sawa. Lakini bondi ya mke wangu mimi nilikuwa naomba bondi iwe katika viti vile kwa sababu
Halafu
Viti vile ni pozi tu.
havilipii.
Bondi utapoiacha, utapokosea ule utaratibu tuliokubaliana, bondi inabaki. Na bondi yako itabidi itumike hapa. Tutatumia bondi yako. Uko tayari kukaa bondi?
Ana shida.
Yaani tena nichague.
Chagua.
Nichague pazuri zaidi.
Baby, mimi naenda.
Pale.
Baba.
Baby.
Tambua ukichelewa bondi hii inakuwa ya kwetu bwana. Mama njoo.
Naingia humu sasa kwenye libondi. Lakini sasa mbona mume wangu ameniacha mwenyewe humu?
Sasa mama tumeelewana eh? Ngoja kwanza nifunge kabisa.
Kama afunga na kufuli.
Mama unajua maana ya bondi? Bondi ni hivi. Asipoleta hela wewe hautoki humu ndani na bondi yako itatumika. Si umesema kwamba unakula nyama mifupa na huku? Tutakula leo si.
Jamani. Sasa mbona mnanifanyia hivyo jamani mimi? Lakini watu wameniweka, mnajua hii bondi yangu hii ya faida hii. Mimi sitaki tena kwa kweli.
Bondi kani hii sasa? Mbona bondi yenyewe inataka kuniletea matatizo? Moyo wangu. Hivi bondi. Hii bondi hii sio rahani kweli. Huu ndo rahani. Ndo bondi yenyewe hii hao mnataka kunichezea hawa akili. Wewe kaka. Wewe. Wewe wa bondi. Wewe masala wewe wa bondi. Masala bondi njoo bana mimi tuelewane.